Kumbukumbu ya Sokoine, uwanja ambao unakwenda kuchezwa mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya wenyeji Mbeya City dhidi ya wageni Young Africans. Licha ya kuwepo kwa mashabiki wengi wa Young Africans ambao wao wanajiita ni wananchi na ni timu kubwa, na nipo na mashabiki wa Mbeya City ambao wao wanajiita mashabiki kindakindaki wa Mbeya City ambao hawakuona haya kuvaa jezi zao za Mbeya City na kuja kushangilia timu yao katika mchezo wa leo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Bana, mambo vipi?
Aisee, poa ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Aisee, wananiita Buma, shabiki lialia wa Mbeya City na tajiri wa Chunya. Sio kama nakaa hapa, nakaa Chunya.
Unakaa Chunya lakini wa Mbeya City.
Chunya. Lakini shabiki lialia wa Mbeya City. Ndio.
Umeweza kushabikia Mbeya City lini?
Aisee, toka inaanza. Toka ni muda mrefu, ni muda mrefu mpaka nimesahau. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa tawi la Mama Joni, lakini ni muda mrefu na sijawahi kuwa, yani safari zote za Mbeya City nipo. Pia wananiita baba mchungaji.
Leo mnakwenda kucheza dhidi ya Young African, timu ambayo haijapoteza ligi kuu ya msimu huu. Na unajiona kuwa wewe leo unakwenda kuiondoa Young African katika ile story yao ya kwamba wao ni unbeaten.
Aisee, kwanza sisi tunapenda sifa. Ndio shida ya mkoa wa Mbeya. Tunapenda sifa kuliko chochote. Kwa hiyo kama sisi tunapenda sifa leo tunaenda kumwaga, yani tunamwaga mchanga kwenye sufuria la wali ili sherehe yao iharibike kabisa, maana hatuna mpango nao.
Mnawashinda watu wa Bukoba.
Kwa hiyo tunaenda kuharibu sherehe. Leo Yanga anakufa.
Anakufa ngapi na nani unaona anakwenda kuibeba Mbeya City?
Utanitafuta baadaye. Ya, tuko na wachezaji wengi pale. Yuko Paul Nonga, mchezaji yani ambaye kwa ni mkongwe, anaenda kuwaua, yeye amewahi kuchezea hapa anawajua.
Baba Paroko.
Yuko Eliudi kule Ambokile, yule mtoto ni fundi. Alafu nakwambia kabisa leo Yanga atoboi ndugu yangu. Utanitafuta baadaye.
Mnakwenda kuwafunga goli ngapi?
Leo anakufa kimoja tu cha nguruwe.
Kama vile mliwafunga watani wao.
Yes, kama wao, yani sisi tunataka kuwapiga yani wakubwa wote. Amulize Azamu hapa amekufa, amekuja Simba hapa amekufa, yeye nani? Tena kaja kinyonge kinyonge anakuja kusherehekea hapa. Yaani sisi shida yetu sisi ni kwamba hatutaki yeye aondoke hapa aje asherehekee kwetu. Wangetafuta uwanja mwingine sio hapa. Hii ndio Sokoine na hili ndio watoto, hili ndio jiji. Papa Japili Ndwanga kiasiele kiaka ipo hiyo.
Ndio maana yake nini? Mtuambie hapa umesema nini?
Papa ja ipo hapa. Yaani naambia Papa Japili Ndwanga. Yaani maana yake iliungua shoka ukabaki mpini. Yaani moto unawaka pale hivi, lakini shoka ikaungua lakini mpini ukabaki.
Kwa hiyo Young Africa leo hatoboi.
Hatoki. Hata baadaye hatoki.
Yuko shabiki mwingine pia wa Mbeya City. Habari yako?
Asante dada, njema kabisa.
Mzima?
Mimi mzima kabisa.
Umejitoa kimasomaso sana na kuelekea mchezo wa leo wa NBC dhidi ya Yanga. Yanga unbeaten. Unaona Mbeya City ikienda kufaulu leo dhidi ya Yanga na kuwatoa katika ile title ya kuwa unbeaten?
Yes, hilo linawezekana kabisa kwamba Yanga hapa lazima washindwe. Kwa sababu gani? Wamekuja na ushindi. Wamekuja kwamba wao wanakuja kuchukua kombe, sio kuchukua ushindi tena hapa. Kwa kama kawaida kwamba wao lazima hapa watashangilia, lakini mwisho wa siku wanakuwa wamefungwa. Kwa ndio kauli mbiu ya hapa.
Kwa hiyo Mbeya City atakayekuja haondoki, lakini kwa wale majiant wa timu za NBC
Iko hivyo. Iko hivyo. Yaani tuna uhakika kabisa na Mbeya City tunataka kusema nini, kufanya nini. Tuko nyumbani. Sawa.
Hapa hatoki mtu.
Yani hatoki. Iko hivyo.
Yaani tunapenda sifa sisi. Yaani tunaharibu sherehe.
mnapenda sifa.
Yaani tunapenda sifa. Ni kupiga yani bora tufunge Ruvu Shooting, lakini sio hawa wanaojiita wa Kariakoo, sio wale wa wapi.
Mnawashinda watu wa Bukoba, mnawashinda watu wa Bukoba.
Sisi ni wa hapa hapa. Hizo Kariakoo zibaki huko huko. Hii ndio Mbeya babu. Mimi nakwambia baadaye utanitafuta, hii ndio Mbeya.
E bana.
Alafu lazima niwatafute pia.
Sawa. E bana, hawa ni mashabiki wa Mbeya City. Kama unavyowasikia wao wamejiaminisha kwamba hii leo timu ya Yanga haiwezi kutoboa katika uwanja wa Sokoine. Asipotoboa mnawapa na nini?
Tunawapa mchele wakafanyia sherehe kwao, sio hapa.
Kwa ile sherehe ambayo ratiba imetoka kule jijini Dar es Salaam ambapo itafanyika kesho, mnapewa na mchele wa bure wa kwenda kushangilia ubingwa, kupika biriani na nini, lakini sio kushangilia ubingwa na kuwafunga Mbeya City.
Yes. Tunawapa mchele wakashangilia kule, lakini sio hapa watakufa. Hapa mwiko. Hii ndio Mbeya bwana, hapa mwiko.
Wao ndio wamesema, sio maneno yangu.
Lakini ile kauli unaikumbuka kwamba Mbeya City wanatumia kauli gani? Popala au shasahau?
Hapa
Nikumbushe.
Popala Japile Ndwange kiaka kiasiele.
Kiasiele kiaka.
Maana yake.
Kwamba ni pale ambapo shoka liliungua lakini mpini ulibaki.
Iliungua, mpini ulibaki.